Tuanze pamoja sasa, kila mtu aingie kwa roho. Kila mtu anza kuandaa roho yako, spirit yako. Kuna malaika watawatembelea kwa ibada ya leo. Kuna nguvu za Mungu zitashuka maishani mwako. Neema ya Bwana itaachiliwa kwa anga yako. Mkono wa Bwana ukawa juu yako. Ndege kulia usiku, ile kawaida wao hutimua mbio, eti wamerogwa. Tuanze pamoja. Ndege kulia usiku, ile kawaida wao hutimua mbio, eti wamerogwa. Mwenye haki, mwenye haki ni mjasiri, ni mjasiri. Wenye haki, wenye haki ni wajasiri, ni wajasiri. Wana imani, wana imani ya Mungu Baba, ya Mungu Baba. Wana imani, wana imani ya Mungu Baba, ya Mungu Baba. Wana imani, wana imani ya Mungu Baba, ya Mungu Baba. Hawababaishi, hawababaishi, hawatishwi, hawatishwi, hawatetemeshwi, hawatetemeshwi, hawahangaishwi, hawahangaishwi, hawayumbiyumbi, hawayumbiyumbi. Wana imani, wana imani ya Mungu Baba, ya Mungu Baba. Wana imani, wana imani ya Mungu Baba, ya Mungu Baba. Wana imani, wana imani. Nina imani, nina imani na Mungu Baba, na Mungu Baba. Ndege kulia usiku, ile kawaida wao mbio, eti wamerogwa. Ndege kulia usiku, ile kawaida wao eti wamerogwa. Wenye haki, wenye haki ni wajasiri, ni wajasiri. Wana imani, wana imani ya Mungu Baba, ya Mungu Baba. Hawababaishi, hawababaishi, hawatetemeshi, hawatetemeshi. Wanazo nguvu, wanazo nguvu. Wana imani, wana imani, wanazo nguvu, wanazo nguvu za kushinda shetani, za kushinda shetani, za kushinda, za kushinda vita, za kushinda, za kushinda vita. Wanazo nguvu, wanazo nguvu za kushinda vita, za kushinda vita. Wanazo nguvu, wanazo nguvu za kushinda vita, kushinda vita. Oh, shetani naye anatetemeka, shetani naye, shetani naye anatetemeka, anatetemeka, anayumba yumba, anayumba yumba, anaogopa, anatishwa, anatishwa, tishwa. Haleluya! Inua mkono, sema kuanzia leo. Hey, sema kwa sauti, nataka sauti. Sema kuanzia leo, kinaopanga kunitisha hakitaniweza. Hebu inua mkono, sema Bwana Yesu, nipe neema ya kutisha wanaopanga kunitisha. Kama kuna kitu inapanga kikutishe leo, toka hapa na neema. Wanaopanga wakukalie, inua mkono, sema nakataa. Sema yes.
Yes.
Haya, ambia mtu tumeanza kuingia ulimwengu wa kiroho. Na unapoingia ulimwengu wa kiroho lazima ukuwe na fuyo. Kuna vitu hazipatikane. Bible says since the time of Jonah, John the Baptist, up to date, The kingdom of God suffers violence, and violent will take it by force. Inua mkono sema, I will take it by force. Kama kwenu mlizuiwa kwenda ng'ambo, somebody say, I will take it by force. Kama kwenu mumezuiwa kuolewa na harusi, somebody say, I will take it by force. Kama kwenu hakuna graduation, somebody say, I will take it by. Sema yes. Sema yes.
Yes.
Since the time of John, the kingdom of God suffers violence, and violence will take it by force. Can somebody say violence will take it by force? I will take it by force. I will take it by force. Hebu inua mkono sema, hata kama kwetu usiku wa leo walilala wachawi wakizunguka, hata kama kwenu wachawi walilala wakizunguka, we are here to take it by force.
Yes.
We are taking it by force.
Yes.
Somebody shout hallelujah. Do you know kuna watu ambao wanalala usiku wakizungukwa? Na ndio maana unakuja kwa kanisa unaanza kulala, maana anga yako ishakamatwa. Unakuja kanisa kama wewe ni wa praise and worship, unaambia watu haya twende makofi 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 makofi, alafu unaanza kufikiria wimbo, unafikiria ule wimbo unakuma mwenzi ya mangalande, unakuta ile wimbo inakuja ni ya kishetani, hakuna wimbo ya Mungu inakuja. Unashindwa. Niliombea dada moja akaniambia kila saa pastor, nikipanda kwa madhabahu nyimbo za kimangu ndio zinakuja. Leo nageuza anga yako. Inua mkono sema, anga yangu ibadilishwe leo, niwe na neti wakaya mbinguni, hata waroge anga yako. Kila mahali utaenda utafanikiwa. Kila mahali utaenda milango ifunguke. Kila mahali utaenda. May you have favor before the eyes of God and the eyes of men. Aya, inua mkono jitambirie, sema, from today I shall have favor before the eyes of God and before men. Maandiko inasema na huyo mtoto Yesu akakua akiwa na kibali mbele za Bwana na mbele za wanadamu. Leo nakuombea kibali mbele za Bwana na mbele za wanadamu. Kila milango utampisha upate kibali. Pokea kibali. Pokea kibali. Sema ye. Haya, kila mtu zungusha mkono, sema nazungusha kila anga inayotesa kwetu, wachawi waliozunguka kwetu, kila mtu aliyoenda kwa waganga akapeleka vitambaa ama manguo zangu, akapeleka manguo ya nje na ya nje kabisa, akapeleka manguo kwa waganga. Sasa kila mahali ambazo nguo zako ziliwekwa kwa nyungu, kwa nyungu za uchawi, kwa chupa za uchawi, sasa hiyo chupa zianze kulipuka. Tunalipua kila nyungu ya uchawi, tunasiovataa. Lipuka! Sema ye! Sema yeyote amekalia anga yangu, sema yeyote anakalia masomo ya watoto wangu, lazima aachilie. Leo tunapambana na kila ufalme wa giza, roho ya uchawi. Kama kuna mtu amekamata pesa yako, aanze kuchomeka sasa, aanze kuchomeka. Yeyote anakutesa, yeyote anakuhangaisha, tunaachilia fire. We declare fire. We declare fire. Sema ye! Kama hujajenga, natangaza enda ujenge, maana wanaokuzuia wameondoka. Maandiko inasema Mungu alipokasirika akaweka Elote Ntao na akatuma malaika akamwambia enda, akaambia malaika enda uambie Yosefu waliotafuta mtoto wamekufa, mrudi mahali ambao mnafaa kukaa. Leo unarudi kwa position yako. Waliokutafuta Jehova atawaondoa. Sema yes. Inua mkono, sema kama kwa hiyo kampuni kuna watu wanatumia irizi, masingaumbwe, mashetani wanaokataa ukipewa promotion. Tumekuja kudili na wao leo, tumekuja kuwafuruka leo. Kwa ibada ya leo tunawafuruka. Sema fire! Sema fire! Wanaofanya ufinyiliwe, Ushindwe na kujenga, ushindwe na kupeleka ndoare. Wanaokataa ukipeleka hiyo ndoare, wanaokataa ukipewa hiyo promotion. Maandiko inasema Mungu akamtuma malaika wakiwa kwa nchi ya Misri, kamwambia enda uambie Josefu na Mariamu, hivi asema Bwana, waliotafuta ule mtoto wamekufa. Sasa mrudi kwa nchi yenu, rudi kwa ofisi yako. Kuna watu watakaa kwa ofisi zao. Kuna watu watakaa kwa ofisi zao. Sema ye!
Yes.
Kuna watu watarudi kwa ndoa zao.
Yes.
Sema ye!
Yes.
Kuna watu watarudi kwa biashara zao. Sema ye!
Yes.
Ninatangaza chochote ulinyang'anywa urejeshewe. Neema ya kurejeshwa. Unatolewa Misri, unarudishwa kwa nchi ya Israeli. Mahali ulitolewa, watu wakakutisha na kifo. Saa ya kutishwa imekwisha. Waliotisha Yosefu, waliotisha ule mtoto, waliotisha Yesu alipozaliwa, watoto wakauawa. Lama, kilio kikasikika Rama, kilio cha mama. Kila mama akililia mtoto wake, kila mama analilia mtoto wake. Kilio kikasikika Rama, mtoto wangu amekatwa, Herode ameua mtoto wangu, lakini mtoto wa Mungu akafichwa. Wewe ni mtoto wa Bwana, naomba ufichwe. Wewe unafichwa, wewe unafichwa kwa mbawa za Bwana, unafichwa kwa damu ya Yesu, unafichwa. Oh, shetele barabaraba. Wamama wakalia huko Rama. Maandiko inasema Raheli akalia, akaombolezwa, akakataa. Kukawa na kilio Rama, maana Herode aliua watoto, lakini kule kaka mtoto akangeuawa. Hako kama mtoto leo ni wewe. Wewe si wa kuchimbiwa kwa shimo mapema. Inua mkono, sema nakataa. Sema ye.
Yes.
Kuna watu hawaongei na tuko kwa vita. Usianze kuomba wakati umesikia gari imekataa barabara. Saa hii ndio saa ya maombi. Usianze kuomba saa ile uko kwa hospitali, saa ile umelalwa kwa hospitali, saa ile umelalizwa kwa hospitali. Usianze kulala saa ile unaamuka usiku, unapata unaota ndoto mbaya, umefinyiliwa na mangunia 20. Saa ya maombi ndio hii. Inua mkono, sema naharibu anga zote za uchawi, za laana, kila ufalme unaonitesa, wanaopanga mabaya. Sema fire! Sema fire! Sema fire! Haya, inua mkono, sema yeyote amekalia anga yangu, roho ya umasikini imekalia anga yako, roho ya kansa, roho ya magonjwa, roho ya korona, tunaiteketeza. Somebody say fire! Somebody say fire! Somebody say fire! Somebody say fire! We uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini mwako wimbo. Wewe uketie juu Ikutetee, itetee watoto wako, itetee mahali unafanya kazi, upate kibali machoni pa watu na machoni pa Mungu, ukapate kibali. Sema amen. Soma nami katika kitabu kitakatifu